Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Baba Levo, B Levo,
B Levo, B mtaalam, B fundi manyumba.
fundi manyumba.
Eh.
E bwana, unaambiwa kwamba video ya Shusha imeshakamilika na gharama ambayo imetumika pale aisee ni bonge moja ya gharama kubwa sana, mahela ya kutosha.
Okay. Mahela mengi.
Lakini kitu kimoja ambacho kimenifurahisha, kuna jamaa hapa hivi amekuja na kusema kwamba wewe fanya yote, lakini nataka video ikitoka iwekwe kwenye akaunti yako ya Diamond Platnumz.
Yeah. Manake asikie kwenye akaunti ya kwa mfano ile kama Ngongingo ipo kwa Rayvanny. Ngoma gani ambayo tunaona Rayvanny kawa ni ya kwake.
Ngongingo ile alimuuzia kabisa Rayvanny. Ile ni ya Rayvanny.
Ni ya Rayvanny.
Labda useme mfano wa Tanasha.
Ni na gere ile.
Tanasha na Diamond Gere. Ile iliwekwa kule kwa nani?
Kwa Mondi. Kwa sababu channel yake si kwa kadogo Katanasha. Kipindi cha labda alikuwa na sababu hata pesa nyingi alafu aweze irudi kwa mhusika.
Afu video imetumia gharama kubwa. Oh, maana yake sasa lazima irudi hela. Lazima hela irudi.
Sasa na hii hapa wanamwambia Baba Levo
Kwamba wewe ujisifie.
ongea yote, lakini sisi kama hizo gharama kweli kagaramika mshikaji au kafanyeje?
Kwa sababu Baba Levo anasema kwamba gharama zote Diamond ndo amegharamika.
Amegharamika. Sasa wanataka na kama kweli wanataka waone ipo kwenye akaunti yake.
Video iko kwenye account ya Baba Levo. By the way ni kwamba Baba Levo amepost hapa picha akiwa yeye pamoja na Diamond na kuja na kucheka kweli kweli na kusema nipo na mlima.
Unajua sikiza namuita mlima kwamba ni kivutio cha utalii kama mlima Kilimanjaro.
Akiwa na maana gani bwana?
Yaani toka tu amefika ameenda Sudani, aliporudi wakaanza kusema naona mlima ulikuwa Sudani. Yaani ni mlima Kilimanjaro mwingine, kivutio cha watalii. Diamond Platnumz mlima.
Mlima au mbuga ya wanyama.
Da, majina mengi, mbuga za wanyama Simba. Kwa Simba inaitwa mlima. Ule ni mlima.
Asa anasema nipo na mlima Diamond Platnumz. Jana tumemaliza kushuti video ya Shusha. Mpaka sasa gharama zimefika milioni 28.
Milioni 28. Mbona ni hatari sana. Mbona na 8.
Milioni 28. Simba umeonyesha upendo mkubwa sana kwangu. Najua hizo hela ungeweza kufanyia kitu chochote kikubwa kwako au kwa ndugu zako wa damu, lakini umewekeza kwangu. Huu ni upendo mkubwa sana. Kuna watu hawaamini gharama za video, lakini kwenye hii video ya Shusha watakaa kimya, maana sio video ya kawaida, bali ni movie. Na nitawashikisha daftari tupige hesabu moja baada ya nyingine. Alafu akaweka pale na kushukuru sana Diamond Platnumz. Huyu hapa akamwambia kwamba wewe ongea yote umalize, ila tunataka video ikae kwenye akaunti yako ndio tutaamini haya mambo.
Kwa maana yake ndio utaamini.
Kwa sababu kwamba sisi kwa upendo wetu mkubwa tulionao kwako kama shabiki mandazi, hiyo video ya Shusha tutaiweka kwenye akaunti ya YouTube ya mjomba wako.
Da. Ni hatari sana.
Huyu mwingine akasema kwamba wewe kama nani, kwamba na wewe ni muhusika au da njaa hizi bwana. Kwa sababu kwamba wala sikuchukii, nimeuliza tu jinsi ulivyojimilikisha kama wewe ndiyo msemaji mkuu wa Baba Levo na Diamond. Kwa sababu kwamba kuna watu kuna wanadada, kwamba kuna wanadada mwaka huu ukihesabu vitanda walivyolalia vinatosha kabisa kuanzisha hoteli. Kwamba kuna wadada mwaka huu
Vitanda vilivyolalia manake hoteli walizopelekwa, lodge, magesti nini walizopelekwa, vitanda ambao wamelala vitanda tofauti tofauti, au kwa washikaji anaweza kuanzisha hoteli yake akaweka vitanda.
moja. Kwa sababu kwamba tunakujua fundi manyumba utakuwa umeua sana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo umelipwa.
Kwamba kalipo pesa.
Kalipwa pesa. Kwa sababu kwamba mwambie bosi wako abadilishe nguo basi.
Jamani.
Eti watu wanajirudia.
Jana bana jana niliona pale, niliona posti ile ambayo ilikuwa yuko msibani pale, kavaa zile nguo zake nyeusi zile kaunda suti.
Watu wakasema
Wakasema jamaa nguo anabadilishi. Jamani.
huyo sasa kwamba sasa nguo zake zinakuhusu nini?
Apangia na maisha.
Acha maskini na roho mbaya. Kwa sababu kwamba da kuna watu farazi na wewe umo mpumbavu kweli kweli. Abadilishe ili iweje? Kwa sababu kwamba kwani zako unavaga mara moja tu unatupa. Kwa sababu kwamba huyu ni mjinga kweli kweli. Anasema Mondi abadilishe nguo, anaweza kuta ana mwaka anarudia chupi hiyo hiyo.
Kwa hiyo sasa kwamba chawa kwenye ubora wako mimi sikupingi. Kwa sasa kwamba Baba Levo piga zoezi, huo ndio mwanzo wa mafanikio brother. Big up sana na hongera. Kwa sasa kwamba ulimbukeni wa maisha unakusumbua brother, maana hayo mambo hayajawahi kwamba hujawahi kuyaona kabisa. Kwa sasa kwamba sawa Shomajizo. Kwa sasa kwamba Shomajizi jamani, Shomajozi. Jamani nimekosea, nimesema Shomajizo.
Majizo.
Lakini hapa ni Shomajozi. Sasa kuna sasa kwamba Hanangwa umefanya uchawa wa faida bwana, hongera.
Shumajizo.
Kwa sasa kwamba ile video mlioshuti jana ni moto. Kwa sasa kwamba kaka, hivi kumbe kuna watu walijua mtu akitoka jela ni lazima aimbe, bora nirudi jela, sio? I'm the best coming rapper. Kwa sasa kwamba mimi huwa nakubali mtu anayejua maana kwamba maana ya ukweli na kuswitch kulingana na muda. So Baba Levo, kwa speed unayoenda nayo unakuja kuwa moto sana.
Ngoja kutoboa.
Sasa kwamba mimi huwa nakubali mtu anayejua maana ya ukweli na kuswitch kulingana na muda.
Kabisa. Kwa hiyo jamaa amepata, unajua ukiwa karibu na Mondi ni fursa tosha. Kwa maana yake naye mshikaji ya kabisa, naye mshikaji katumia ile nafasi.
Sasa usipotoka ni ujinga wako.
Wewe ujiulize paka kupata kazi pale Wasafi kwanza kwa mtangazaji. Na Sivi katoa ngoma na Simba. Kwa maana yake anatumia nafasi. Huenda angebaki kule kule, yani angebaki kule ule upande mwingine, angeimba na Mondi lini.
Angeimba lini na Diamond?
Kwa maana yake sometimes mtu kujipendekeza kwa mtu huwa kuna faida. Mtamsema kwamba yeye ni nini, kumbe anafika mbali zaidi. Mnasema anajipendekeza, kumbe Diamond anamuelewa, ni mshikaji, kwa sababu wameanza kitambo sana toka Diamond anaimba Leka Tutigite ile ngoma ya Kigoma All Stars, Baba Levo akiwepo yeye pia Diamond. Kwa maana yake ni washikaji ambao kutoka zamani. Kwa lakini asimu ndio ukaribu umekuja kuongezeka, wakawa yani kitu unaona wapo wote washikaji yani mpaka sasa akamweka kwenye kwa mfanyakazi wake. Kwa watu wanasema kama ajipendekeza, si mara chawa, mara nini. Fresh. Na Baba Levo akamwambia fresh ni mniache. Alimwambia Mwijaku bana, Mwijaku alimwambia sometime kuwa chawa, msanii kuwa chawa wa msanii mwingine kwa sio ushikaji. Akamwambia kama wenyewe mnaona mimi ni chawa fresh. Kama mnaniona mimi ni chawa, kwa hiyo mimi nimekuwa chawa kwa Diamond. Kama wenyewe mnanifikiria hivyo fresh. Unajua bana ni sina haja ya kubisha kwa sababu wenyewe nimeshasema.
Sina haja ya kubisha. Kwa sasa kwamba unatamba kabisa kulipiwa na mwanaume mwenzako, nahisi wewe mwendo sio bure. Kwa sasa kwamba kaka, nikwambie kitu, utasaidiwa mwisho wa siku. Huyu anasema kwamba na wewe anasema ni muhimu sana tushike daftari tupige hesabu vizuri, maana sio kwa hela hiyo hiyo yote. Inawezekana na wewe umeambiwa tu na Diamond.
Kama kaambiwa kwamba gharama ambazo zimetumika mpaka sasa hivi ni milioni 28.
Kwamba Diamond milioni 28. Kwa
Kwa hiyo inabidi waingie waanze kupiga hesabu. Lakini huenda ni kweli inafika, unajua siku hizi ni ukitaka iwe video yako iwe bora, iwe nzuri ambayo inavutia, lazima kidogo pesa iongezeke.
video sasa hivi ni teknolojia kubwa.
Gharama ziwe kubwa sana kwa sababu afu issue ya kulipiwa nimeona pia Mrisho Mpoto, niona Yankila Mrisho Mpoto ndio kwamba alilipiwa na Harmonize ile ngoma ile ngoma waliotoaga sini nini, alilipiwa na Harmonize, aligaramika kwa asilimia kama 85.
Aka.
Kwa hiyo 85 maana yake ni vitu vingi karibia yote kagaramika yeye mshikaji. Yankila pia ile ngoma ambayo na Harmonize asema sasa mshikaji ndo alinichukua hapa Bongo tukaenda kutoa kichupa South Africa. Kwa hiyo Harmonize ndo aligaramika. Kwa maana yake ni kawaida kwa kumuona kama nataka video yangu nimeshikishwa na jamaa afu gharama yake ni ndogo sana, pesa alionao mimi nina nafasi ya kuongezea, unaongezea tu, mbona kawaida sana. Kwa hiyo ni wasanii ambao ukiwa na nafasi unafanya tu hivyo, unamboost mwenzio.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.